Mwanangu.
Kama kawaida.
Kaa. Wewe mshabiki wa timu gani, brother?
Mimi Simba mwanangu,
Simba, ehe, tulikuwa tunamtafuta mshabiki mmoja wa Simba. Tuambie upande wako mchezo umeuonaje?
Yaani mchezo kwa kiasi fulani ulikuwa mgumu. Alafu usitoshe kwanza tuko ugenini. Unaona mechi za ugenini zilivyo. Naelewa? Yaani matokeo haya hatujayapenda kabisa, mpinzani wetu kukaa juu pale ni swala ambalo ni gumu sana.
Nadhani timu yako ilifeli wapi leo, upande gani mpaka ikaondoka na?
Yaani mimi sijaona sehemu alichofeli. Sehemu ambao wao wanaona kwao labda uchaguzi wa kocha na nini, watu wake aliowachagua kwa first 11 yake aliochagua leo, labda inaweza kama imepunguza ari kidogo ya wachezaji.
Hilo ndilo dimba la Azam Complex Chamazi ambapo matajiri
Umeelewa?
Kuna sehemu yoyote ambao timu yako inahitajika kurekebisha ili isiweze kuzuia makosa kama iliyozuia leo?
Kinondoni Manispaa katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa na mvuto wa kila aina kutokana na wanasema kwamba asili au kile ambacho kipo kuelekea mchezo huu.
Hapana, kwa kweli mimi sijaona sehemu ambayo wanatakiwa rekebisha. Kitu ambacho wanatakiwa na ile ari ya kupambana. Wasikate tamaa. Hii mechi isifanye kwamba mechi zingine washindwe kucheza.
Ukiangalia kwa jinsi ambavyo ligi imekuwa ikienda na namna ambavyo kumekuwa pia na ushirikiano na upinzani hapa na pale kwa timu hizi mbili, utaelewa kwa nini hapa
Umeelewa? Huu upambanaji ndio tunaotaka sisi. Huu ndio upinzani. Tunashukuru hawa nani Fountain Gate hao kwa mchezo walioonyesha. Mchezo mzuri sana.
Nafasi yoyote ambayo umempa mpinzani wako Young African kuwa na uhakika wa kuchukua kikombe?
kumbuka wale wanatoka pale wanakuja KMC, lakini pia wachezaji wa mkopo wanatoka Azam FC wanaenda Kino Boys.
Mpinzani wangu ya.
Kwa hiyo kuna kaeneo fulani ambapo kuna kadabi fulani cha wale ambao wametoka kwa mkopo kutaka kuonyesha kwamba tunastahili, lakini vile vile
Unajua katika ligi hata mwenyewe ukiangalia ushindani uliopo ni hawa watu wawili. Umeelewa? Ukimruhusu mwenzio amekaa mbele yako kumshusha ni kipengele.
Kwa sasa hivi una kipengele kizito.
wale waliokuwepo kuonyesha kwamba hapana, sisi ndio tunastahili hapa.
Yaani kipengele kizito, ina maana mechi yake nikikutana naye lazima nishinde.
Ndio mchezo ambao tunakwenda kuuangalia
Sio sare tena.
Usiposhinda.
Mlima nisiposhinda achukua kombe.
hivi sasa. Tutaenda kuangalia Azam FC kwa mara ya kwanza Ni mechi ambayo
Lakini mkikutana naye ina maana mki draw mnakuwa sawa sawa.
Ndio.
tunaitizama kwa macho gani?
Na mkimfunga ina maana matokeo yote yanawafavor upande wenu.
Hii ni mechi ambayo ya mkazo na kwamba itakuwa ni mechi ya kuvutia kwenye makaratasi, maana
Yaani si ni tushinde tu. Hamna namna yoyote.
Okay, tunaisubiri hiyo.
tusubiri uwanjani watatuonyesha.
Nasubiri.